Bidada alipatia ujauzito nyumbani. Pengele ikawa ni wazazi hawakufurahishwa kabisa na ujauzito wa aina hii. Kaka mtu anayefahamika kama Carl akaamua kumchukua dada yake na kuondoka kuelekea Chicago, ambako huku aliamini kuwa wangepata hifadhi nzuri zaidi na kulea ujauzito huu ambao ulikuwa na miezi 6. Bidada akahisi kichefuchefu na mwamba akamfungulia mlango, hapa akaanza kutapika. Lakini dakika chache mbele akawa amesikia sauti kama kwamba kuna mtoto ambaye alikuwa analia katika maeneo haya yenye nyasi ndefu na kuomba msaada. Lakini waliposogea jirani walisikia kama kuna mwanamke mwingine anamwambia huyo mtoto, "Hebu tulia, acha kuomba msaada." Kando kidogo ya eneo aliyokuwepo kulikuwa kuna kitabu chini. Hawakuzingatia sana kitabu hiki. Carl kaka mtu akaamua kuingia ndani ya hili poli. Sasa wakati anaingia pia dada mtu akaamua kumfuata huku anapiga namba ya kuita polisi. Lakini kwa bahati mbaya network ilikuwa inasumbua kidogo. Dakika mbili mbele akagundua kuwa ni kama amepotezana na kaka yake. Ikabidi kuanza kuita Carl. Carl akawa ameitikia na huku akamuuliza, uko wapi mdogo wangu? Lakini baadaye bidada akawa anajibu. Kila mwamba anapojaribu kusikiliza sauti inakotokea, mara anagundua kuwa imetokea kushoto, mara imetokea kulia. Na kwa kuwa ikawa inawachanganya zaidi hii hali, basi wakakubaliana kuwa tuitane huku tunaruka juu. Basi waliporuka kwa awamu ya kwanza, basi bidada alifanikiwa kumuona kaka yake na kaka yake alifanikiwa pia kumuona bidada. Waliporuka mara ya pili, ajabu ni kuwa mwamba alionekana yuko mbali sana. Lakini huku kuruka kuruka huku kukasababisha bibie hali ya ujauzito ikawa inamsumbua. Mwamba akaanza kukimbia sana baada ya kusikia kuwa dada yake alikuwa akigugumia. Anakimbilia sasa sehemu aende kumuokoa pale alipokuwa amemuona, lakini ajabu ni kuwa alifika na hakumkuta dada yake katika eneo hilo alilotarajia kuwa angeweza kumkuta. Kiutani utani tu, kutoka majira ya saa 8 mchana sasa ni saa 12:30 jioni. Jua ndio hilo likawa linapunga tayari kuelekea kulala watu. Ghafla bibie Vicky akiwa katika maeneo haya amechoka vibaya mno, amepoteza matumaini kumpata kaka yake. Alikutana na mwamba mmoja anafahamika kama Rose. Huyu jamaa akamwambia kuwa anaijua njia ya kutokea, lakini ameshindwa kutoka kwa sababu anatakiwa kuitafuta familia yake akiwepo mke pamoja na mtoto. Carl naye akiwa amechoka amekata tamaa, akajitokeza mtoto mmoja anayefahamika kama Toby. Mwamba akashtuka kweli kweli kumuona. Akamuuliza kuwa dogo, wewe ndio ulikuwa ukiomba msaada katika eneo hili la mapoli? Dogo akasema kuwa ni rahisi kuvikuta vitu vilivyokufa kuliko vitu vilivyokuwa hai, kwa sababu hata sisi wenyewe tulisikia sauti ya mtu akiita kuomba msaada ndani ya poli hili, lakini tulipoingia mpaka dakika hii tunashindwa kutoka. Mwamba akajisikia furaha kidogo kukuta kampani, lakini kikubwa kikawa kinamshangaza dogo anawezaje kusurvive mpaka muda huu ndani ya poli na bado anaongea kwa kujiamini. Alafu ajabu ni kwamba Toby akamwambia Carl kuwa dada yako atakufa sio muda mrefu. Mwamba akashangaa sana, umejuaje kuhusiana na dadangu? Niliambiwa na jiwe lililopo katika eneo hili. Pande pili tunaonyeshwa mwamba akiwa anamuongoza bibie katika maeneo haya ya mapoli. Mbele yao wakaweza kukuta sehemu kuna kama vile begi ambayo ndani yake kulikuwa kuna madawa na mikasi. Dakika mbili mbele ananyanyua macho kutoka kuvitazama vitu hivyo, anagundua kuwa mwamba hayupo. Kitu ambacho kibaki kinamshangaza tu, huyu mtu ameelekea wapi? Huyu mtoto Toby akamchukua mwamba na kumpeleka katikati ya ile eneo la poli, na hapa walikutana na bonge la jiwe. Toby moja kwa moja akalishika jiwe lile, lakini mwamba alipokuwa anasogelea jiwe hili alianza kusikia sauti kwa chini. Kabla hajaligusa akasikia sauti zikiomba msaada. Haraka sana akaliacha ile jiwe na kuanza kukimbia, lakini Toby akamwambia kuwa usiifuate sauti hiyo. Asubuhi na mapema imekucha katika maeneo haya ya shamba za nyasi. Kuna mwamba mmoja kama ameingia katika kituo kidogo cha training. Hapa alikuwa anakwenda kumpokea mgeni wake, lakini hakukuta taarifa yoyote ile. Mwisho wa siku akailisha. Akawa anapita sasa katika barabara hii ambayo aliweza kushangazwa na kuona kuwa kulikuwa kuna magari mengi yamepaki katika maeneo haya. Ikabidi kushuka, lakini alipokwenda kuchungulia ndani ya magari akagundua kuwa kuna vyakula ambavyo vilishaanza kuharibika. Akaamini kuwa watu hawa huenda wapo katika maeneo haya kwa zaidi ya wiki moja. Basi kaanza kuita, jamani, mupo humo? Aliingia mpaka kanisani akizani kuwa huenda watu hawa waliingia kufanya ibada, lakini hakuna kitu alichoweza kushuhudia katika maeneo haya. Mwisho wa siku mwamba akawa anatoka na kutoka katika kuelekea maeneo haya ambayo kuna mashamba ya nyasi, lakini katika kucheki hivi chini akagundua kuwa kuna kile kitabu, akaenda kukisoma, lakini hichi kitabu kilikuwa kimeandikwa jina tu. Hakujali sana mwamba, akaanza kuingia katika eneo hili la mapoli, lakini kabla ya kuingia, kila alipokuwa anapita alihakikisha kuwa anazifunga nyasi vizuri ili kuweka alama ya kwamba alikoingia akumbuke ni wapi alikuweza kutokea. Ajabu ni kuwa kila alipokuwa akifunga yale majani na yenyewe akawa anazidi kufunguka kumuondoa kabisa uelekeo ambao ni wapi alikokuwa ameingilia. Je, huu msitu una nini ese? Baadaye alipofikiria swala la kurudi, ghafla akashangaa kuona kuwa haoni uelekeo wala kumbukizi za nyasi alizokuwa amezifunga. Hapa mwamba akachoka mpaka usiku ukawa umeingia, jamaa kaketi. Wakati huo tu amekaa, yule mtoto akawa amefika na kusema kuwa unaitwa Travis na lengo lako kubwa ni kumtafuta mtu anaitwa Barking. Sasa mimi naweza nikakuelekeza wapi ambako aliko. Akaanza kukimbia mtoto huyu. Mwamba akawa hana namna yote isipokuwa kumfuatilia huyu mtoto wapi anakoelekea. Alipokwenda kumtazama mwamba anayefahamika kama Baki, bahati mbaya akakuta amekufa. Mtoto huyu akasema kuwa nyasi hazihamishi kitu chochote kilichokufa, kwa hiyo hata kama kikibakia kinabakia hapo hapo. Mwamba alipogeuka kumtazama mtoto, kwa bahati mbaya hakuweza kumuona tena. Asubuhi na mapema mwamba Travis akaamka na kutazama mwili wa kaka yake. Hapa aliweza kuikuta ile necklace aliyokuwa amevaa. Kwa uchungu sana mwamba akawa anawaza. Sasa akasikia kuna mtu anapiga makelele akiomba msaada, ikabidi kunyenyuka haraka sana kwenda kumfuatilia. Kumbe huyu dogo Toby bana akawa anafuata mbwa mmoja alikuwa anakimbilia ndani ya mapoli. Hapa anaonekana babake na mamake wakiwa wanamfukuzia dogo asiingie katika haya mapoli tena, lakini dogo akawa ameingia.
Lakini mwamba aliposikia sauti hii ya kuita, basi akamwambia kuwa usisubutu kuingia ndani ya mapoli, lakini ikawa ni too late, ama alikuwa amechelewa, kwani dogo tayari alikuwa amezama ndani ya majani haya. Dakika chache mbele, mwamba Travis, Vicky pamoja na Kali na huyu mtoto mdogo wakawa wamekutana wote kwa pamoja. Sasa wakawa wanamuuliza Travis, ulikuja kufanya nini huku? Akasema ni zaidi ya miezi miwili tunahangaika kuwatafuta, hamuonekani wapi mliko. Mimi katika harakati za kuwatafuta ndo nikawa nimejikuta nimeingia ndani ya mashamba haya. Basi hao wakawa wanashangaa, inawezekanaje sisi ndani ya miezi miwili wakati tumeondoka siku ya jana tu, kwa maana mpaka leo ni siku ya pili. Jamaa akashangaa kwa kuambia kuwa kule mmeondoka ni miezi miwili sasa, na hii leo ndo nimeweza kuwakuta. Baadaye kidogo bibi Vicky akashtuka kuwa katika haya mapoli kuna mtu ni kama alikuwa anawachungulia, hivyo akakubaliana kuondoka katika maeneo haya. Lakini ili aweze kufika sehemu katika usahihi kabisa, ikabidi kumpandisha dogo huyu katika mabega, na hapa akamwambia kuwa atazame ni wapi kitu gani anaweza kukiona. Lakini dogo akasema kuwa anaona jengo refu sana mbele yake. Wakasema safi, huko ndiko ambako njia iliko. Basi dogo akaanza kuongoza, lakini wakiwa wanatembea kwa umbali mrefu, mwisho wa siku akapokea simu ambayo ikaanza kuambia kuwa anayeongoza kuwapeleka katika sehemu hiyo sio mtu sahihi. Lakini wao wakaamua kuipuuza simu hii na kujua kuwa hiki walichokuwa kifanyiwa ni kama walikuwa wanapotoshwa tu, hivyo wakaamua kunyoosha na kuelekea huko huko walikokuwa wanatakiwa kwenda. Lakini ni kweli kabisa, pembeni yao kuna mtu alikuwa anawachungulia. Huyu mtu ni nani? Vicky, mwanamke mjamzito wa miezi 6, wakati anatembea kwa bahati mbaya akaanza kuzama katika tope. Sasa wakati anazama, kuna maono yakaanza kumuingia katika akili yake. Hapa akawa anamuona mtoto mdogo sana ambaye alikuwa amezingirwa na nyasi kila sehemu, kitu ambacho kikamwogopesha sana, na mwisho siku akawa amezimia. Wakati wanahangaika kumpa msaada, mwamba Rose akawa amefika, na hapa akawaambia kuwa ana uwezo wa kuwasaidia. Akapambana sana, na katika kuhakikisha kwake anamsaidia, basi wakakumbuka kuwa kuna jengo aliliona liko jirani, ni vyema wangempeleka huko. Lakini walipomnyanyua mtoto mdogo, anakuja kugundua kuwa lile jengo halionekani kwa sababu sasa hivi zinaonekana nyasi tu. Wakatembea kuelekea mbele, lakini walipofika katika eneo hili wakakutana na lile jiwe la miujiza ambalo liko katikati ya huu msitu. Hapa mwamba moja kwa moja Rose akaenda akaushika. Lakini wakati huo Karis akataka naye kushika, lakini akatokea mke wa huyu mwamba anayefahamika Rose akasema kuwa wasisubutu kuligusa jiwe hilo, kwani huyu Rose ambaye wanamuona mbele yao ni mtu ambaye ana miujiza mingi na si mtu wa kawaida. Mwamba akasema kuwa kuligusa jiwe hilo watapata maarifa na ni vyema wengine pia wakaligusa, lakini hawa wakati wanagusa ili wapate maarifa wakashangaa kuona kwamba wanazuiliwa. Wakati wa mabishano hayo, bibi Vicky ambaye ni mjamzito akaanza kuona maono kuwa Rose ni mtu mmoja ambaye ana nguvu za miujiza nyingi sana, kitu ambacho baadaye akamwambia wenzake tuondoke katika eneo hili na tumwache Rose peke yake. Lakini wakati huo Rose akaendelea kuhamasisha na kuambia kuwa kupitia kugusa jiwe hili ameweza kugundua njia ya kutokea katika poli hili, na mwisho wa siku akajikuta amemvaa Rose na kuanza kugombana naye. Sasa ugomvi ukawa umeendelea sana, lakini Karis akataka kumsaidia, lakini bibi Vicky akamwambia kuwa hawapaswi kabisa kusogea katika eneo hilo. Baadaye Rose akamkamata mke wake Madari kwa kusema kwamba ametoa siri yake, hivyo lazima afe. Akamminya kichwa na mwisho wa siku kichwa kikapasuka. Hapa ndipo akashtuka wote wakaamini kwamba hawapo katika sehemu salama hata kidogo. Wakakimbia na mwisho wa siku akajikuta ndani ya jengo moja ambalo limetelekezwa katika maeneo haya ya mapoli. Swali linabaki kuwa ni nani yuko ndani ya msitu na inaongoza mambo haya? Mimi ni msimulizi wako naitwa Pomo Kyusa. Asante sana kwa wote ambao wamekwisha gusa alama subscribe katika channel yetu, lakini kumbushe tu kwamba wewe ambaye unatamani kupata movie zilizotafsiriwa za madj wote Tanzania, basi ni vyema ukanitafuta kupitia nambari yangu ya simu ya 0622113984. Basi ukitakapofika hapo utaomba movie yoyote ile na kupatiwa kwa wakati kabisa. Hii ni recap yetu sehemu ya kwanza na ina sehemu ya pili pia. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Hakikisha umegusa alama subscribe kwani sehemu ya pili hii hapa ndio inaingia.